Wabarakatuh. Kitu cha mwanzo ni kujuana, na alhamdulillah ustadhi kanijulisha, naitwa Maalim Abdallah Hadhari Abdallah. Fani yangu ni mwalimu. Ni mwalimu na nimefundisha muda mrefu sana chuo cha Kiislamu Mazizini, na muda wa kiasi nimefundisha chuo kikuu cha Abdurrahman Sumait Chukwani. Nashukuru uzoefu huo niliopata ndio ambao umenipa ujasiri, na la kushukuru zaidi wakuu wa kituo chetu hiki hapa, akiongoza uongozi huo ustadhi wangu Sheikh Faqih, walinikaribisha na baada ya kukaa kupeana fikra hii, alhamdulillah wakaikubali, na leo hii tumefika idadi ambayo mashallah yeyote akiona anajua hapa pana moyo ambao watu wamekusudia kufanya kitu. Si siku ya mazungumzo leo, isipokuwa labda baada ya kujijulisha niseme tu fursa hii ni fursa nzuri, kwa sababu ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar iliweka programu hii kwa walimu wote wa Unguja na Pemba wa madrasa, basi isiwe wanafundisha tu. Yani najua kazi ya ualimu ni kazi wenyewe wanaojua. Sasa isiwe mtu tu katoka huko anaogopa kusema vipi, lakini yani hajui chochote anawasomesha watoto. Lakini nategemea tangu jana kuanza masomo haya ya ualimu, unakuwa unajua thamani ya yule mtoto ambaye yuko mbele yako, na wewe namna ulivyopata heshima kubwa kwa familia ya mtoto yule unaanza kuifahamu, na wewe ushaanza kuona japo kidogo kwa ala, kumbe huu ualimu bwana ni kazi nzuri, kumbe hii ni fani, sio kila mmoja anaweza kufundisha tu, lazima usomee. Ndio hiyo aliyotaja ustadhi, mifano mizuri sana hiyo hiyo ya udereva. Kuna madereva alhamdulillah hufundishwa hata siku moja, unaingia tu katika gari ushajua hapa nini nini, unasukuma, ni ajali kweli, ni ajali. Mtu kama huyo gari hiyo utaingia kweli hiyo? Lakini yule ambaye kafundishwa rasmi, kapewa utaalamu, kapewa na leseni mwisho wake, huyo ndo dereva. Kwa hivyo na katika ualimu ndo hivyo hivyo, na wanasomea ualimu hasa na wanaojua ualimu wanasema darasa ambalo lina wanafunzi akaenda kuwafundisha mtu ambaye si mwalimu, sawa sawa na daktari kapewa wagonjwa, hajui chochote, anawapiga masindano, anawapa dawa, mwisho wake atawaponyesha wewe? Atawaua, anaua. Kuna mambo mbele ya mtoto kufanya, basi unamuathiri, na unaweza kufanya hivyo kwa vile hukusomea ualimu, ikawa ndo tabia yako kufanya kama hivyo mbele ya wanafunzi, kumbe unawaua, unawaua hasa, na mwisho wake hawana faida yoyote, ushawaua. Nitatoa mfano mdogo tu. Wewe unasomesha sira, umefika safari ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Taif, kule kapata mtihani mgumu sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajua walimu wa madrasa, lakini mfano mada ile unaisomesha huko unajua pale Nabii Muhammad alipofika Taif alikuwa mawe. Wanafunzi watacheka, ushawaua hawa. Ina maana maisha watakaposikia chochote kile ambacho cha kuhisi huzuni, uchungu wa Kiislamu, ushamuua. Unaona? Lakini katika ualimu mambo mada ile siku ambayo unaitayarisha kwenda kufundisha, jitayarishe tangu nyumbani. Chukua kitambaa kabisa cha kufuta machozi mbele ya wanafunzi wako. Na kweli ukianza kulia wewe, sijui mwanafunzi huyo khabithi kweli huyo, asilie na yeye lazima hapo ndo unawajenga. Unaona walimu tofauti mbili hizo, alikuwa hajui, kwani si mmecheka tu, si wanafunzi wamecheka tu. Ndipo mahala pake kucheka, siku ya kucheka kwengine.
Wameshinda Waislamu, takbir! Hapa wameshinda Waislamu, wamepata ngawira nyingi hapa. Ndio kwa hala kwake. Na kule ukahuzunika vile vile, huyu mwalimu vipi, mbona huku tumeshinda alafu siku ya furaha unaonyesha furaha. Lakini inafahamika hiyo eh? Kwa hivyo somo la ualimu ni muhimu kweli, na kwa maana nyingine ndogo tu, kwa sisi madrasa zetu ukitaka usitake zinabadilika, zinakwenda katika ubora na uzuri. Sasa ofisi ya Mufti Mkuu imepanga walimu wote Unguja na Pemba wa madrasa wapate mafunzo, lakini wapi wa mtihani, ati utoke hapa wende mjini bali nauli yake sijui kama tutaiweza, lakini la kushukuru tena sana kuwa kituo chetu kimekubalika rasmi kabisa, na hao ambao wanataka kuja kukitembelea ndio hao wahusika wenyewe hasa wamefurahika sana, na hii namba yenu imewashajiisha sana. Hii wamepatikana idadi kama hiyo, mashallah. Utayari huu unaitwa ni utayari wenu. Kwa hivyo zaidi haya ambayo madogo madogo yanayotakiwa michango hii, usihisi mchango mkubwa. Hata hizi 9,000 wewe unaweza kuzifanya, chukue ni 10 kabisa. Kwa sababu gani? Ilikuwa wewe ukasome mjini kila siku upate magari kwenda 3,000 kurudi 3,000, ngapi hizo? Mwezi mzima ngapi hizo? Lakini shughuli hizi zote zinafanywa karibu na nyumbani. Kwa hivyo kwa hayo machache labda mimi tutakuja kuonana katika mafunzo yangu, masomo yangu hayo yaliyopangwa inshallah, na natarajia kuwa tutafanikiwa vizuri. Natarajia kwa sababu moja katika hapo nilipokuwa chuo cha Kiislamu ilikuwa kazi yangu kubwa kuwatayarisha walimu, na kweli wanafunzi wangu mimi wote waliopita kwangu mimi basi wameathirika na mimi, maana mimi ukweli napenda kazi ya kufundisha. Kazi ya kufundisha ukweli hasa naipenda na kujitolea. Hata nimetoka huko kwetu mpaka kuja huku ni kujitolea kutupu, na nimetaka haya mafunzo na nilitegemea mafunzo masomo yote ndaanza kusomesha mwenyewe, nisomeshe yote mwenyewe, nisimtake yoyote ya kutaka nini hii. Tena nyinyi mtatizama, mtanisaidia nauli au hamsaidii, lakini ilikuwa hiyo ndo dhamira yangu hasa. Lakini baada ya kukubali ofisi ya Mufti na kuwa kumbe hiki kituo kitakuwa ni rasmi kabisa. Tena tujue kuanzia leo hiki ni kituo hakina tofauti yoyote na wale ambao waliosoma kule mjini kwa Mufti na kituo chetu hiki. Tofauti labda itakuwa ndogo wale walimu na siwezi kusema walimu wale kule ndio wazuri zaidi kuliko hawa, bali na wasiwasi wangu tu, wasiwasi wangu mimi ninavyoona mdogo tu, kuwa walimu wa huku ni wazuri zaidi, kwa sababu wengi ni wazoefu, kazi wamefanya muda mrefu, halafu wengi ni walimu huku kule, wengi wanafanya kazi ofisini kwa Mufti, wamesomea, wanajua, wanasema kumbe hao Mufti, tufahamiane vizuri, ni wazuri, lakini nataja kile kitu uzoefu. Kwa hivyo usiwe na shaka na kituo chetu. Nilielezwa kule kuna baadhi ya wanafunzi walimuuliza kule muhusika ofisi ya Mufti, vipi kule kule Kivunge kile vipi kile? Hicho ndio chenyewe, nenda huko huko wala usipate tabu. Kwa hivyo hapo wengine washatolewa hofu hiyo, waliokuwa hawajasikia tu. Na hii imeleta sura mpya kabisa kituo chetu hiki. Maana mmepata taarifa kuwa na wenzetu wengine wanataka wafunguliwe katika mawilaya. Lakini ofisi ya Mufti wanasema kwa sasa hivi mpango huo hawana, kwa sababu kwanza wao ni wachache na kafungua kituo kama wao wanatoka mjini waje huku kila Jumamosi na Jumapili, na ndio pengine ndo kazi yao au ndo siku za mapumziko, itakuwa mtihani mgumu. Kwa hivyo mimi nikutakieni kila la kheri inshallah, na kama tulivyoanza leo idadi yetu hii, basi tungefurahika zaidi inshallah tukamaliza kwa idadi yetu hii hii. Tukaja tukasema katika risala yetu kwa tumeanza wanafunzi 200 na leo tunamaliza wanafunzi 250, yani zidi sio imepungua huko. Maana wengine watakuja baada ya kufungua pengine kwa dharura zao. Kwa hivyo tusiwakatae, tuwapokee.
Nawatakia kila la kheri inshallah, na zaidi tuko pamoja na kituo chetu kitakuwa rasmi kama alivyosema ustadhi. Ukatizama katika simu kubwa utakuwa unaona, utakuwa unadurusu. Ndio maana akasema sijui haya huko mjini ama yapo, sijui, lakini nafikiria mimi itakuwa hayako haya. Kwa hivyo usione kiko huku kwa vile labda kuna hapa ni uleo tu. Na chengine labda nimalize, tutakuwa na wageni wengi sana kituo chetu, kwa sababu sisi tutakitangaza kituo hiki kwa sifa mbili. Sifa ya kwanza ni walimu ambao wanasoma masomo ya madrasa, na ya pili ni walimu ambao wanasoma somo la lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ni somo ambalo hapa nitamshawishi mwalimu liwe la kudumu. Hata wewe umalize kozi yako hii, basi uje kusoma lugha ya Kiarabu mpaka uzungumze lugha ya Kiarabu, mpaka ujiajiri kwa lugha ya Kiarabu. Na mimi nitakwambia vipi unaweza ukajiajiri kwa lugha ya Kiarabu. Ni rahisi tu, utapata hela nyingi sana. Kwa hivyo kituo hiki kuanzia leo, mada yake ya pili ni kituo cha kufundisha lugha ya Kiarabu. Tumefahamiana eh? Katika kozi somo hilo limo, na utasomeshwa namna gani ya kuwasomesha wanafunzi wako, lakini na wewe tunataka ujiajiri kwa lugha hii ya Kiarabu. Kuna kijana wangu mmoja yani cha Kiislamu. Sasa tafuta manhaji hizo tuanze kazi. Mimi naona mashallah kaskazini mmejipanga vizuri sana. Kwa hivyo mimi kwa mukhtasari labda tumalize hapo. Zaidi kila siku ya Jumamosi, Jumapili akiwa na kheri na salama tutakuwa pamoja kwa kuendelea na kozi yetu sisi. Labda na sasa nimpe mwenzangu Madam.